Na sisi tunakuwa na jivuna tuko na gouverneur, si ndio mzuri?
Haiko haba tu benye tulienda nabo na wengine bote benye wanabakia babiana benye banavukisha 18 bakuje tujenge jeshi.
Watoto wa Kicanga jambo, watoto wa Kicanga jambo. Tunafurahi kuwa hapa siku ya leo. Mimi ni Madame Alice Mukamucho Banya.
Abanyakicanga wahye mwaburebuka.
Nyanyasa. Kama kuko shida muiseme, tutaitatua hapa.
Kichanga nawaza ni cité nzuri sana mwa Nord Kivu, cité ambayo tunaipenda, ambayo iko urbanisée, ambayo nawaza kisha Goma Kichanga itakuwa namba 2, si ndio hivyo?
Kichanga iko na Banande, iko na Bahunde, iko na Batusi, iko na Bahutu, iko na Batembo. Hii mungini ya Kichanga après Goma, sawa commandant brigade Ginsa alisema, hii mungini ya Kichanga njo ya pili yenye iko na population yenye nachangana.
Mwongeye kwirwa neza abakunzi ba Kasuku Record Studio. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, amakuru ari bwibande mu karere k'ibiyaga bigari. Mu makuru yacu magufi twabateguriye, turanyarukira i Goma turebe ubuyobozi bugari bwa AFC M23 aho burimo burakora ingendo zitandukanye mu duce twa Masisi. Akaba ari itsinda rigari cyangwa delegation nini iyobowe na gavana wa Nord Kivu ari we Bahati Musanga Erasto. Bakaba basuye rero uduce dutandukanye guhera kino cyumweru gitangiye, ubu ngubu bakaba bageze aho bita Kicanga. Muri aya makuru magufi rero turaza kurebera hamwe imbwirwaruhame z'abayobozi batandukanye, abashinzwe imibereho myiza, ubuzima, umutekano, ndetse twumve n'ubutumwa bukuru nyakubahwa guverineri wa Nord Kivu ari we Bahati Musanga Eraste yageneye abaturage bariya muri Kicanga. Mu magambo yavuze yagarutse ku kintu kijyanye n'ivangura, aho asaba abaturage kwirinda kuvangura ubwoko, ababwira yuko nta muntu wasabye uko avuka, wavuka uri umuhutu, wavuka uri umututsi, wavuka uri umukongomani, icyangombwa ni uko basangiye igihugu, ko bagomba gushyira hamwe ibintu by'amacakubiri bakabyiyama. Abaturage nabo babajije ibibazo bitandukanye, ariko buri tsinda rigize delegasiyo ryagiye risubiza ibijyanye n'ibyo rigomba gukoraho. Yabasobanuriye yuko kugeza uyu munsi hari amafaranga y'ibikorwa remezo, ayo kubaka imihanda, ayakagiye mu buzima batagihabwa na leta ya Kinshasa, ko ayo mafaranga yose yafunzwe, ubu bakaba bibasaba kwikoramo. Yasabye abaturage rero gusobanukirwa neza impamvu hagiyeho gahunda ya Salongo. Mbibutsa ko Salongo ari gahunda y'umuganda ihoraho, ikaba ikorwa ku wa gatandatu, ni umwanya w'isaha imwe. Hanyuma asaba abaturage kuyitabira kugira ngo mu gihe ubushobozi butaraboneka ngo hakorwe ibikorwa bikenewe kubaka imihanda, ariko nabo ubwabo babe bafasha leta yabo kwiteza imbere. Ikiyongeraho ni uko aho guverineri yanyuze hose yasabye urubyiruko rwujuje cyangwa se ruri hejuru y'imyaka 18 kugana igisirikare cya AFC M23 bakabohora igihugu cyabo. Ni amakuru magufi mwateguriwe na Kasuku Record Studio. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe tukajya tubana ibihe byose. Twagiye n'amagambo yavugiwe hariya Kicanga mu ntara ya Masisi, akaba ari muri Nord Kivu.
Na sisi tunakuwa na jivuna tuko na gouverneur, si ndio mzuri? Asante Excellence, karibu karibu ndani ya eneo ya kwako, karibu ndani ya chefferie ya Bashali. Na mimi najua population ya Kichanga ilikuwa na kuchunga kwa hamu, na mimi najua kama hii kipindi tutaipitisha vizuri sana na batapata majibu mbalimbali kutokea we. Asante.
Watoto wa Kichanga jambo, watoto wa Kichanga jambo. Tunafurahi kuwa hapa siku ya leo. Mimi ni Madame Alice Mukamucho Banyange, na kuwa nasimamia na kuwa mshauri wa gavana katika mambo ya genre, famille et enfant, culture et art, jeunesse et sport. Merci.
Unaona ni jeune sana.
Abanyakicanga wahye mwaburebuka. Okomena inje Kambere Muisa Lumumba munabutawe nani ya Butembo munashiye buyorana munashiyo inje porte parole wa gouverneur sawa nditishine mulwana muta mama sema kuza simutasema.
Wanawanyanyasa. Kama kuko shida muiseme, tutaitatua hapa.
Musikuwe naogopa wa autorité wetu, kina nguvu ilikuja juu yenu. Karibu mtuzongelee, kama kuna habari mtupatie, tuone ngizi tujenge sécurité. Sécurité ni kitu chetu sisi wote, na sisi wote tunapasha contribuer juu sécurité ikuwe na idumu. Asanti na Mungu awabariki.
Kicanga viva! Kicanga nawaza ni cité nzuri sana mwa Nord Kivu, cité ambayo tunaipenda, ambayo iko urbanisée, ambayo nawaza kisha Goma Kicanga itakuwa namba 2, si ndio hivyo? Leo muoneshe gavana liwali wenu kwamba kisha Goma munaweza kuwa vile ya pili mu Nord Kivu, si ndio hivyo? Na nina imani mtamuonesha, si ndio hivyo? Excellence Monsieur le Gouverneur, au wakaaji wa Kicanga ingalao wangali na mastress za wazalendo, mastress za FDLR, mastress za Nyatura, lakini wakati utasimama hapa ku podium utaona kwamba wako na kiu yako sana. Hata ingekuwaje haungeweza vuka na hawaone, na wako tayari kukusindikiza. Sisi tumeona sababu, nawapigia asante kwa liwali wenu, wana cooperate na sisi. Raia wa Kicanga wanaanza kutunga mkono sisi jeshi.
Muko na bahati sana kukuwa na komanda sawa Colonel Sabimana. Ni mtu ambaye iko sage, na ukimwona kwa sura hata unaona kama iko sage. Na waomba kama kuko shida, msio na woga kumsogelea, lazima tatafuta solution kama haiyafika kwa gavana wetu, sio? Asante.
Kichanga jambo. Kichanga jambo. Mutupe habari, tuwape sécurité. Asante sana.
Mnasema ile kuna mtu mtamuuliza ile muiweke kwanza, si ndio? Si tulisema kwa wakati mtapana ma question na mahitaji, ile muiweke mwenye mtamuuliza liwali sasa tafika hapa, shida zenu mtamuelezea, sio? Asante sana.
Watoto wa Rutshuru nao wamekusanyika hapa kwa sababu Rutshuru inaanzia hapo kwa muti ya nyuma, nyuma ya 100 metre. Asante sana, Mungu awabariki.
Makofi sana kumpokea.
Population ya Kichanga jambo. Mutanisameni nagonjwa grippe. Sauti haiko inatoka mzuri. Tunafurahi sana kufika hapa kwetu Kichanga. Lakini mbele ya yote kama kawaida tutashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alituwezesha kufika hapa. Tulikuwa mvoyage ya mrefu, tulianza jeudi tukaenda Tongo, Kabizo, Bambo, Kishishi, Nyanzale, Mweso na leo tunafika hapa Kichanga. Haiko kwa nguvu zetu, mwenye alituwezesha kufanya vile vyote ni Mwenyezi Mungu. Mu vitu vyote tunafanya tuko tunatia Mungu mbele, tukitia Mungu mbele, vitu vyote vyenye tunafanya vitafika kwenye tunapaswa vifikisha. Tunashukuru population ya Kichanga kwa mapokezi, lakini mie haiko surprise juu ni kwetu. Siwezi sema se ninafurahi sana, ninafurahi juu ni kwetu, lakini kukuya niona ni kawaida. Tunafurahi leo tuko hapa. Tutaomba population ya Kichanga cha kwanza cha kufanya kuona muko hapa nyewe wote hivi, chenye kinawaikalisha hapa ni amani. Bila amani kama hamuko hapa. Komanda brigade anatoka hapa, mnaona nyewe wote mnapiga mikono. Mnapiga mikono kwana na bachunga mzuri. Angekuwa hawachunga mzuri, mungemtupia majiwe.
Ni raha kuona chama yetu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ilichagula viongozi wazuri benye banayua kama population ni nini. Hawa viongozi wenye munaona hapa banayua kama chenye tuko napigania leo, tuko napigania raia yetu, tuko napigania mabadiliko. Njo maana bako pale juu ya kubasaidia mu vyote, njo maana ba autorité civile benye bako pale juu ya kubasaidia mu vitu vyote. Sécurité tuitie mbele, sécurité haiko mutu ya mutu mumoya, ni yetu sie wote. Leo hii muko na amani, point ya nguvu yenye tunapasha zungumzia leo ni juu ya sécurité. Juu ya sécurité tutabaomba batoto ya Kicanga, batoto benye bako hapa, muite aba bandugu zetu bakina Janvier Karairi, bakina Jamari, aba babiana akina Domi, aba benye bako nakimbia pembeni ya FDLR, wala benye bako nakimbia pamoja na gouvernement Tshisekedi iko na bapatia franga na silaha ya kuua population yetu, mubambie bako napoteza wakati. Benye wako ndani bako napoteza wakati. Hakuna siku kibaya kitashinda kizuri. Vile babisahau, bataendelea kimbia mu mapori, bataendelea kimbia pamoja na FDLR. FDLR zilitokaka kwabo Rwanda na zinamwanga damu, nabo leo bako nakimbia pamoja na FDLR, nabo bako na mwanga damu. Chenye ninawaambia, pamoja na Mungu hawatarudia mu mwingine ya Kicanga hata siku moja, na pamoja na Mungu hawatafika Goma, batazeekea kule mu mapori. Mutakuwa munasikia sawa histoire kama balikufia mu mapori, hamutawaonaka mu mwingine. Lakini ni bandugu zetu, ni bakubwa zetu, kuko bakubwa zetu, kuko baloko betu, mubambie batoke mu benye bako ndani, bakuye hapa kwetu, bakuye baende Rumangabo. Tuko na balimu bazuri sana, babafundishe ile bujinga yenye bako ndani ya kuua watu, ya kuiba vitu vya raia, ile bujingi batoke ndani. Mubambie ni bandugu zetu, tungali tunabaita bakuye bacontribuer kwa amani yenye tuko nayo leo. Yenye bako na waza kama batarudia Kicanga ni ndoto, habatakanyangaka Kicanga tena. Lakini juu ni bandugu batakanyanga Kicanga, bakekuya tutabapokea. Commandant brigade iko hapo, wakisema wanatokea Kalembe, wakisema wanatokea Nyabiondo, ataenda wapokee, bamuremettre silaha zenye bako nazo. Mwenye iko na mwenye atachagula kufanya jeshi ataenda Rumangabo, aende kumasomo bamufundishe ile bubandi yenye iko mukichwa yabo, yenye ya kuiba maboutiques za population, kuiba nguruwe za population, vile vitu babibatoshe ndani. Na mwapili mwenye anaona kama hataweza jeshi, mwenye alishazeeka, mwenye anaona hana nguvu za kufanya jeshi, ataenda kwa commandant brigade mwaenregistrer, amuremettre silaha. Akisha muremettre silaha, aenda ikale kwake. Na waza mubambie bandugu zetu batoke mupori, mwambie bandugu zetu bakuye bajongelee majamaa zao, bakuye tutabachunga, bakuye tutaishi nabo sawa bandugu. Lakini wenye biko mukichwa zabo na wenye bangali wanadanganya watu, hakuna siku batarudia Kicanga. Na Mungu hawezi itika juu vitu vitendo vyenye wanafanya ni vitendo vibaya sana. Mungu hawezi itika mtu mwenye naua mtu juu ya kabila yake. Mungu hawezi kubali mtu mwenye naona mtu iko na ng'ombe anaibeba. Mtu hata itika mtu mwenye nafuga kuku wala nguruwe yake yenye alichokea, alienda lima akaenda kaiuza, kisha mtu anakuya ibeba. Vile vitu Mungu naye hawezi kubali. Na Mungu atasaidiana na sisi, atasaidiana na jeshi ya ARC, ile mbubandi haitawezekana tena mukicanga. Wasahau kabisa, mubapatie message kama wanakuja ni karibu, na lakini na kama hawakuje batakufiaka kule mumapori kwenye wako. Hakuna siku wataikalaka munyumba na hakuna siku watatembeleaka mugari tena. Batabakia mupori, hakuna siku watatembelea kwa gari. Uwaambie bandugu zetu bakuje, bakuje tujenge kwetu. Ya pili, hapa tuko naona jeunesse. Abo babiana benye bako hapa Bakuye saba babiana benye bako hapa aba benye banashimama bakuye kwa jeshi ya ARC, bakuye baende Chanzu, bajifunze jeshi ya mzuri, bajifunze jeshi yenye iko napigania mabadiliko, tuone jinsi nchi yetu tunaweza ibeba mbele zaidi. Babiana tunawaomba, babiana tunawaomba, tunawaomba mkuje kwa jeshi, jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila, jeshi yenye kila mkongomani ataona asikie iko na hamu ya kukuya mjeshi yetu. Tunaomba babiana fasi yote kwenye bako, haiko Kichanga peke yake, mu province ya Nord Kivu, Mukongo yote muzima, babiana bote bakuye mujeshi ya mzuri, mujeshi ya ARC, jeshi yenye nayua kama raia ni nani. Tunasikilizana babiana? Mukuje twende jenga jeshi ya mzuri, mukuje twende jenga jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila, mukuje twende jenga jeshi yenye nayua kama raia ni nani. Tunasikilizana? Neno ya pili hapa leo hii tuko Kichanga. Na waza Kichanga leo ni mwingine mu territoire ya Masisi, ni mwingine yenye iko na makabila zote. Tunawaomba kupendana. Population ya Kichanga ikuwe mfano ya province yetu yote, kwani Kichanga iko na Banande, iko na Bahunde, iko na Batusi, iko na Bahutu, iko na Batembo. Hii mwingine ya Kichanga après Goma, sawa commandant brigade Ginsa alisema, hii mwingine ya Kichanga njo ya pili yenye iko na population yenye nachangana. Na nyie peke kwenye muko mkwe mnajipigia mikono, musikie muko na raha. Mwingine ya Kichanga ginsi kabila zote ziko, mupendane, mupendane na mufundishe wengine waache ubaguzi wa ukabila. Na waza hapa tuko Kichanga, mtu hawezi enda magharibi jo alifanya vitu ya ubaguzi wa ukabila, basonge bugali apate sosi jo alipa, akate bugali akule bugali jo ya ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila haina ndani kitu, haiko chakula. Ubaguzi wa ukabila na bomola nchi. Sisi wote population yetu tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tusaidiane, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye alizaliwaka mtumbu yake, mtumbu ya mama yake achagule kama atazaliwa ni kabila fulani. Sisi wote population yetu fasi yote kwenye tuko napita, tuko naambia population yetu batu waache ubaguzi wa ukabila. Tuungane sisi wote tujenge nchi yetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Na tukijenga nchi na kwa upendo na tunapendana katikati yetu, Mungu atatupatia nguvu. Mimi nataka waambia kitu kimoya, kuona hii vita yenye tuko napigana, tulianziaka Chanzu, Bunagana, tunafika hapa kwenye tuko, haiko juu tuko na nguvu. Uliza Vice Gouverneur Shadrack alikuwa député provincial hapa Goma, abaelezee franga zenye constitution yetu, franga zenye zinakubaliwa kukuya ku province na zenye haziku yake zinarudia Kinshasa. Mutasikia ni vitu ya huzuni sana.
Assemblée provinciale ya Nord Kivu, na tuliweza tumika ndani ya shida kubwa kabisa. Excellence, vile unajua katibu yetu ya nchi ina prévoir kama makuta kama province ya Nord Kivu inaweza ku récolter 10 millions de dollars, c'est-à-dire DGI, DGDA, Njo FIDA, OCC et consorts, 40% selon constitution inapashwa bakia mu province. Ça veut dire kama ilikuwa 10 millions de dollars, automatiquement 4 millions inapashwa bakia mu province juu ya investissement, na njo yenye province inapashwa tumikisha kwa kufanya maendeleo ndani ya province. Lakini katibu inasema retenue à la source, mais ba politicien ya Kinshasa waliweza créer terme ingine wakasema rétrocession. Ça veut dire makuta haita ile 40% haitabakia tena mu province, Lakini makuta yote banaibeba Kinshasa, kisha bakisha gabulana ile pesa Kinshasa, njo banaanza réfléchir tutume nini ku province comme rétrocession. Hapana retenue à la source, sa vile constitution inasema. Tulikuwa tunaweza fanya hata miezi 3, 4, 5, même ile rétrocession haifike mu province. Na walikuwa wakituma pesa mingi, walikuwa natuma entre 300 000 na 700 000 dollars. Pourtant province ya Nord Kivu inaweza hata ku même 30 millions de dollars Nord Kivu inapaswa iproduire. Ni kusema kama waongozi wa Kinshasa hawana souci ya maprovince. Mtajiuliza kwa nini retenue à la source ya ile pesa, japokuwa kulikuwa direction provinciale walikuwa naita DGRNK. DGRNK pesa yenye walikuwa na récolter, walikuwa akifika mpesa mingi ilikuwa nakuwa ni ma 1 million 500 000 dollars, na ile pesa selon constitution ni pesa ambayo inapaswa tumika mu fonctionnement ya province na kuweza kuprendre en charge ba agent. Haiko ile pesa ndio ingepaswa fanya maendeleo ndani ya province yetu. Lakini ukiona nchi zingine, ukitoka Goma unaenda Kampala par exemple, ni mwendo ya plus de 600 km, mais yote ni goudron. Uganda ni nchi yenye haiko pauvre, haiko sawa Congo, lakini kutoka Goma kufika Walikale ni moins de 200 km, lakini kutoka Goma kufika Walikale raia inasumbuka sana, inafanya masiku na masiku ndani ya balabala, japokuwa pesa iko natoka Walikale avec Alpha Mine ni mamilio ya madolari. Au lieu 40% ya ile Alpha Mine ibakie ku province, isaidie province kuendelea kujenga hata hii barabara, pesa yote wanaitwala inaenda Kinshasa. Mimi nawaza kama uongozi kama huo hatuwezi ukubali. Province yetu ni province yenye iko parmi les quatre premières za république zenye zinaproduire pesa mingi kwa hii nchi, lakini ni province ambayo viongozi wa Kinshasa wanasababu. Hiyo nayo iko parmi vitu ambavyo viliacha tunasema hapana, hii nchi haiwezi ongozwa hivi, acha tulete nguvu yetu tuweze kubadilisha vitu. Na njo maana sai tuko hapa, njo maana muna sinzia, njo maana Excellence mimi naweza taisema juu ya maprojet ile kidogo yenye tunapata, tunataka kameme tuweze kutia raia mu maconditions ambazo zinaitikiwa. Na njo maana kwetu sisi tuna prône fédéralisme. Fédéralisme kama nchi zingine kama Tanzania, kama États-Unis, kusudi kila province ijiongoze na armée njo inaweza kuwa moya, pesa inakuwa moya, diplomatie inakuwa moya, lakini maendeleo ikuwe en tout cas prise en charge par les autorités provinciales. Asante sana.